Afisa mtendaji kata ya Tangini, nipo na wananchi wa kata ya Tangini kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la kujiandikisha upigaji kura. Tumeanza kwenye huu mtaa wa Tangini, lakini tunaendelea kwa mitaa yote minne iliyopo kata ya Tangini. Lakini pia tumejua kwamba wananchi wengi hawajui kwamba kuna zoezi la uandikishaji. Hivyo tunapita mtaa kwa mtaa na tunaweka vituo, tunatoa elimu ya kujiandikisha, kuwataarifu vituo pamoja na kuwataarifu tarehe ya kuanza kujiandikisha pamoja na muda wa kufika kituoni kwa ajili ya kujiandikisha. Lengo ni kuhamasisha wananchi ili waweze kujiandikisha, wapate haki yao ya kumchagua kiongozi wanayemtaka itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11, ambapo ni siku ya uchaguzi wa viongozi wa serikali ya mtaa, mwenyekiti pamoja na wajumbe kwa halmashauri za mji. Asante.
Basi tunapenda kuwaambia wananchi wote waliokuwepo majumbani na waliokwenda makazini, mliokuwepo muwe watu wa kwanza, muwafikishie ujumbe kwamba.
Christopher ni mkazi wa mtaa wa Tangini ndani ya kata. Leo hii tumeamua kujitokeza baada ya hamasa ya kuipata kwa mtendaji kata, ameamua kutufuata mtaani kwetu nyumba hadi nyumba kwa ajili ya kutuhamasisha ili tuweze kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kupiga kura. Hivyo tunampongeza mtendaji kata na timu yake nzima na hamasa yake, na sisi wananchi tumekubali, tumeitikia wito huu, tutajiandikisha na tutakwenda kupiga kura.
Kwa majina anaitwa Idd Mfaume, ni mkazi wa mtaa wa Tangini. Kwanza kabisa nipongeze juhudi zinazofanywa na viongozi wa serikali ya mtaa katika zoezi zima la uhamasishaji wa daftari la kupigia kura, kwani hamasa ni kubwa. Nina imani kwa hamasa iliyopo, vijana, kina mama na wakina baba watajitokeza kwa wingi katika uandikishwaji wa daftari la mpiga kura. Naamini kwa hamasa hii mtaa wetu wa Tangini idadi itakuwa ni kubwa na watu wengi watajitokeza. Hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wote walioshiriki katika zoezi hili la uandikishaji na hamasa. Tuendelee kuanzia tarehe 11 zoezi linaanza mpaka tarehe 20 mwisho wa zoezi hili. Asanteni sana.